Haya, huyu anaitwa Danny Busy anasema kaka, kweli Jonathan Sowah amesaini Simba? E bana, Jonathan Sowah dili lake kujiunga na Simba Sports limekamilika na atasaini mkataba wa miaka 2 na atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana pale Simba Sports. Taarifa rasmi ambayo tunayo ni kwamba Jonathan Sowah ni mali halali ya Simba Sports na amesajiliwa kwa dau kubwa sana ambalo linakaribia zaidi ya bilioni 1. Kwa maana ni bilioni 1 na pointi ndio ambayo imetumika kumsajili Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars kwenda Simba Sports. Na Jonathan Sowah mwenyewe alionyesha kwamba amevutiwa na project ambayo Simba anaiandaa chini ya mwalimu Fadlu Davids, na akaamua kuzipiga chini sasa zile project za timu nyingine, lakini pia akazipiga chini ofa za timu nyingine ikiwemo pia Young Africans ambao wao waliweka dau pungufu. Kwa maana dau la Yanga ambalo waliweka kwa Jonathan Sowah lilikuwa ni pungufu kwa zaidi ya milioni 100. Kwa mfano kama Simba kama wameweka milioni 500 tuseme, Yanga sasa waliweka milioni 400. Kwa hiyo unaona hapo kwamba Yanga waliweka dau dogo kwa Jonathan Sowah, hivyo Jonathan Sowah akachagua sehemu ambako kuna ofa kubwa, lakini pia maslahi yake ni makubwa. Na kwa taarifa tulizonazo pia ni kwamba Jonathan Sowah atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana pale kwenye kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo kuhusiana na usajili wa Jonathan Sowah, taarifa zake ziko hivyo ndugu yangu, wala usiwe na mashaka, bwana Rocky Mazigo. Junior Emmanuel anasema kwamba nimesikia kutoka kwa Madiba mpaka Msimbazi, ni nani huyo kaka? Bwana ni Rushine De Reuck, lakini pia kuna kiungo mwingine mshambuliaji ambaye pia amesajiliwa na Simba kutokea pale pale Mamelodi Sundowns. Taarifa zake tutakuja nazo muda. Kuna huyu anaitwa nani, Nehemia Buriba, yeye anasema kwamba hawa wachezaji kutoka kwa Madiba sio magarasa kweli? Sio magarasa ndugu yangu, wewe sio na wasiwasi bwana. Nilikuwa nakwambia kwamba unajua Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa timu ambazo scout yake ni bora sana hapa Afrika. Kwa maana ukizungumzia timu zenye scouting bora sana barani Afrika hapa, Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa timu hizo, na inawezekana ikawa pia ndio timu ambayo inaongoza kwa kuwa na scout bora hapa barani Afrika. Lakini pia kuna baadhi ya timu ambazo wamekuwa wakizitumia kama akademi zao, kwa maana wakiona mchezaji mzuri wanachota wanaondoka naye. Na miongoni mwa hizo akademi kulikuwa kuna ile timu ilikuwa inaitwa Bloemfontein Celtic ambayo sasa hivi haipo tena kwenye soka la Afrika Kusini. Lakini pia kuna timu inaitwa SuperSport United ambako wametokea huko akina Ronwen Williams ambaye ni goalkeeper wao. Na kuna timu nyingine ilikuwa inaitwa Highlands Park. Ile Highlands Park ambayo alikuwa anaichezea Abdi Banda ni miongoni mwa timu pia ambazo Mamelodi Sundowns walikuwa wanatazama wachezaji pale, bila kuisahau Maritzburg United ambako walimchukua Rushine De Reuck. Sasa Mamelodi Sundowns ukumbuke pia ni miongoni mwa timu ambazo zina uchumi imara sana pale Afrika Kusini. Kwa hiyo kwenye suala la usajili sio watu wa kuokota okota tu kwamba huyu free agent sijui huyu amekuaje, wanaokota okota, wanaokoteza okoteza, hapana. Ni timu ambayo inasajili wachezaji bora ambao wapo kwenye kiwango bora, wapo kwenye performance bora, na wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwa misimu mitatu minne na kuendelea. Na hata ukiangalia mikataba yao ni wachezaji ambao ni timu ambayo inawapa wachezaji mikataba mirefu, miaka 3, miaka 4, miaka 5 mpaka miaka 6. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wameandikiwa, wamepewa mikataba ya miaka 6. Kwa hiyo sasa hichi ambacho kilikuwa kinaendelea ndio ile tunasema kwamba top dog anachukua kwa underdog. Pale pale Afrika Kusini kuna baadhi ya wachezaji ambao imechukua imewasajili kutoka Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Pamoja na kwamba Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu, Kaizer pamoja na Orlando Pirates ni miongoni mwa timu kubwa pale nchini Afrika Kusini, lakini Mamelodi Sundowns walikuwa wanawafuata tu wachezaji wao, wanawaambia vipi? Unataka mataji? Unataka maisha? Basi njoo Mamelodi Sundowns. Ukitaka mataji, ukitaka pesa nyingi, njoo Mamelodi Sundowns. Ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya kwa ajili ya kuwashawishi wachezaji waweze kujiunga nao, na tumeona wachezaji bora wakiondoka kutoka Kaizer Chiefs wamejiunga na Mamelodi Sundowns, au mchezaji ametoka Orlando Pirates amejiunga na Mamelodi Sundowns. Tumeshuhudia hapa mara kadhaa mchezaji kama Thembinkosi Lorch alitoka Orlando Pirates akajiunga na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusiana na mchezaji ambaye ametokea Mamelodi Sundowns. Ni timu ambayo inasajili, ina jicho kali sana la usajili. Ndugu yangu Nehemia Buriba, wala usiwe na wasiwasi kwamba huenda wakawa ni magarasa au makapi kama ambavyo watu wanasema. Na ukumbuke kwamba Mamelodi ni miongoni mwa timu ambazo huwa zinasajili kila msimu. Unaweza ukaona kikosi chao kipo imara, kipo stable, lakini bado wakafanya usajili mkubwa tena kila dirisha la usajili linapofunguliwa.
Wanafanya usajili mkubwa kwa ajili ya kuimprove na kwa ajili ya kuongeza ubora kwenye kikosi chao. Ndivyo ambavyo falsafa ya Mamelodi Sundowns imekuwa. Kwa hiyo pia hata kupata mchezaji kutoka kwao kwa miaka hivi karibuni imekuwa ni rahisi kwa sababu wanafanya usajili kila dirisha la usajili wanafanya sajili kubwa kabisa. Nilikujuza kwamba Simba leo hii imefanikiwa kunasa saini za wachezaji watatu ambao tayari nimeshakutajia wawili, kwa maana nimekutajia beki wa kushoto Miraji Abdallah kutoka pale Coastal Union. Huyu ni maarufu kama Zambo Junior. Yeye ni beki wa kushoto ambaye anatumia mguu wa kushoto pia vile vile, na ndio alikuwa nahodha wa kikosi cha Coastal Union ambacho kimefanya na alikuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi hicho msimu ulioisha, lakini pia na misimu mingine ya nyuma. Sasa Miraji Abdallah ni miongoni mwa wachezaji ambao wanavijua viwanja vyetu vya hapa nchini Tanzania nje ndani, kwa maana viwanja vya ugenini, viwanja vya mikoani, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa KMC, uwanja wa Azam Complex, viwanja vyote anavifahamu kwa sababu amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya misimu hii miwili mitatu kwenye kikosi cha Coastal Union. Alikuwa ni panga pangua. Yaani kila kocha anayekuja amepita pale David Ouma, akapita Mwinyi Zahera, akapita pale Juma Mwambusi, amepita pia mzee wetu Juma Mgunda. Yeye alikuwa anaanza kwenye kikosi. Sasa yeye Miraji Abdallah ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports. Bila shaka wote wanamfahamu Miraji, mmoja kati ya wachezaji bora sana ambao Simba imefanikiwa kuwanasa. Huenda watu wasiwe wanamuona kwa jicho la kipekee kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu na sisi tumezoea au tunapenda kusikia sajili za kimataifa kwa maana wachezaji wa kigeni. Lakini huyu ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao Simba Sports imefanikiwa kuwanasa katika dirisha hili kubwa la usajili. Simba Sports imefanikiwa kuinasa saini ya nyota wa kimataifa wa Afrika Kusini mwingine baada ya beki Rushine De Reuck, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye ni Neo Maema. Nikilitaja jina la Neo Maema bila shaka watu ambao wameifuatilia Mamelodi Sundowns kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia timu ya taifa ya Afrika Kusini kwenye michuano mbalimbali ikiwemo AFCON iliyotamatika mwaka jana pale nchini Cote d'Ivoire, bila shaka wanaelewa Neo Maema ni mchezaji wa aina gani. Huyu Neo Maema yeye kwa uchezaji wake ni kiungo mshambuliaji, kwa maana ni central attacking midfielder. Ana uwezo wa kucheza kama namba 10, lakini maeneo mengine ambayo anacheza kama left wing au right wing, kwa maana winga wa kushoto au winga wa kulia. Na huyu ni miongoni mwa wachezaji mafundi sana ambao Mamelodi Sundowns walikuwa nao katika msimu uliopita, akitumika kama backup kwa namba 10 ambaye ni either Lucas Ribeiro Costa au sometime anacheza mkongwe Themba Zwane. Sasa yeye alikuwa ni kama backup yao. Hakufanikiwa kupenya kwenye kikosi cha kwanza mbele hao miamba, lakini yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu ambao wakipata nafasi walikuwa hawamwangushi mwalimu. Na unajua pale Mamelodi kulikuwa kuna wachezaji kama Neo Maema, akina Aubrey Modiba kabla hajabadilishwa upande kupelekwa beki ya kushoto. Wachezaji kama kina Thapelo Maseko ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni backup nzuri sana, ambao wakienda kwenye kikosi cha timu yoyote ile isipokuwa Mamelodi wanaweza wakapata nafasi ya kuanza na wakafanya vizuri. Sasa Neo Maema yeye alizaliwa Disemba mosi mwaka 1995, kwa maana ana umri wa miaka 29, anaelekea 30. Ni mchezaji mkubwa huyu. Amezaliwa mwaka 95, sehemu moja inaitwa Bloemfontein ambayo iko Free State pale pale nchini Afrika Kusini. Na yeye alitokea katika timu moja inaitwa Bloemfontein Celtics. Nimekuambia kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwepo, na Mamelodi Sundowns ilikuwa inaitumia timu hiyo kuvuna wale wachezaji bora, na miongoni mwa wachezaji bora ambao waliwapata kutokea kwenye ile timu ni huyu bwana mdogo Neo Maema. Sasa ilimpata Neo Maema kutoka Bloemfontein Celtic na ikamsainisha mkataba wa miaka 5 kuanzia mwaka 2021. Mkataba wake ulikuwa unaisha mwaka 2026. Kwa maana tunavyozungumza hivi sasa alikuwa amebakiwa na mwaka mmoja kwenye mkataba wake. Sasa Simba wamemchukua huyu jamaa kwa mkopo wa mwaka mmoja, kwa maana mkopo wa msimu mmoja. Baada ya hapo sasa watakaa mezani kati ya Simba na mchezaji kwa sababu msimu ukiisha, kwa maana msimu ujao 25-26 ukiisha, mkataba wake pia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns utakuwa umeisha. Sasa Simba watakaa naye mezani, kama wataongezeana mkataba wa kudumu au wataamua kuachana, basi itakuwa ni jukumu la Simba pamoja na Neo Maema mwenyewe pamoja na viongozi wake. Na ukumbuke ni mchezaji ambaye urefu wake ni sentimita moja, ana urefu wa mita 1 na sentimita 67 hivi.
Kwa hiyo ni mchezaji mrefu ambaye ukimweka kwenye mizania unaweza kumkuta kwenye level za kina Elie Mpanzu hapa, unamkuta kwa kina Max Nzengeli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa umbo yuko vile, lakini ni mchezaji fundi anayetumia mguu wa kushoto. Na kama unavyojua wachezaji wengi ambao wanatumia miguu ya kushoto wanakuwa mafundi sana. Hapa tunaongelea wachezaji kama kina Mohamed Hussein, namna ambavyo wamekuwa wakiutuliza mpira, control imelala pale, wana ufundi mguuni, vitu kama chenga chenga ndio vitu vyao. Hapa tunazungumzia wachezaji kama kina Lionel Messi, miguu ya kushoto kina Mohamed Salah. Kwa hiyo sasa huyu bwana mdogo Neo Maema pia anatumia mguu wa kushoto na eneo analocheza ni central attacking midfielder, kwa maana namba 10. Pia ana uwezo wa kucheza kama winga ya kushoto au winga ya kulia. Kwa hiyo siku hiyo sijui Jean Charles Ahoua ameamkaje, amekaaje, anaingia Neo Maema. Sijui Mpanzu amekaaje, anaingia Neo Maema. Sijui upande huu Joshua Mutale kaamkaje, anaingia Neo Maema pia anacheza bila shida yoyote. Na sifa zake kuu ni mchezaji ambaye ana skills, kwa maana zile ufundi, ni mchezaji ambaye ni fundi sana huyu bwana Neo Maema. Lakini pia anasifika kwa mipira ile ya kukevu, anasema zile pasi ndizi au cross ndizi zile ambazo anakuwa anapiga mipira ya kukevu ile. Watu wengi wanamkumbuka Philippe Coutinho yule wa Liverpool alivyokuwa anaipiga kwa usahihi na ufasaha. Sasa huyu bwana mdogo Neo Maema pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira hiyo. Lakini pia hiki ni kipaji asilia. Unajua kuna wachezaji wengine ambao tunasema kwamba mpira ni kazi. Sasa huyu mpira ni kipaji, kama ilivyo kwa wachezaji wengine kama kina Eden Hazard, kina Lionel Messi. Huyu sasa ni mpira kipaji. Sio ule mpira tunasema kwamba ni kazi, anafundishwa control hivi, control hivi, sijui nini. Huyu ni mpira kipaji, ni pure talent. Lakini pia ana control nzuri ya mpira, ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi za kufunga, ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli yeye mwenyewe. Ndio vitu ambavyo vinamtofautisha Neo Maema na viungo wengi washambuliaji hapa barani Afrika. Lakini anasimamiwa na management moja ambayo inaitwa JDR Consulting. Hii JDR Consulting bwana ni miongoni mwa kampuni kubwa sana za kusimamia wachezaji pale Afrika Kusini, ambapo inasimamia wachezaji zaidi ya 20. Na kwenye hao wachezaji zaidi ya 20 kuna wachezaji takriban 11, 12 hivi ambao wanacheza kwenye timu zile za madaraja ya juu, kwa maana ligi daraja la kwanza, no, kwenye ligi kuu za nchi mbalimbali. Kuna wachezaji kama kina Thembinkosi Lorch ambaye yuko ligi kuu nchini Morocco kule na kikosi cha Wydad, wanamsimamia wao, akina Zakhele Lepasa ambaye Zakhele Lepasa leo amepewa thank you kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Sasa kuna kina Khuliso Mudau, hakuna mtu asiyemfahamu Mudau, beki wa kulia wa Mamelodi huyu, akina Lebohang Maboe, Grant Kekana beki wa kati wa Mamelodi, kina Tito Maswanganyi wa Orlando Pirates pale. Lakini pia imekuwa ikiwasimamia pia makocha wakubwa akina Lee Baxter, akina Rulani Mokwena. Kwa hiyo hii management yake ya JDR Consulting ndio ambayo inamsimamia Neo Maema. Sasa Simba wameangalia kitu gani kwa huyu mwamba? Simba kwanza wameangalia uzoefu, kwa maana ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa tofauti na wachezaji wengi hapa Simba. Ni mchezaji ambaye amekomaa, kwa maana ukimtoa yule mwenye umri wa miaka 22, 23, huyu yeye anakimbilia miaka 30. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana ufundi, yani ni mchezaji ambaye mpira umelala pale miguuni, pale mguuni kwake boli lipo la kutosha. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana uelewa mpana sana wa mchezo, kwa sababu ana kipaji lakini ana uelewa mpana sana wa mchezo. Na unajua kule Afrika Kusini wachezaji wengi ni wale ambao ukiwapa maelekezo wanakana maelekezo kwa dakika zote 90, au kama anasahau anasahau ndani ya sehemu chache sana ya mchezo. Tofauti na wachezaji wetu wengi ambao anapewa maelekezo sasa hivi, baada ya dakika 2-3 anakuwa ameshasahau, anaanza kufanya kivyake. Sasa huku Afrika Kusini ni miongoni mwa wachezaji kutoka Afrika Kusini ni miongoni mwa wachezaji ambao wakipewa maelekezo basi wanaelewa maelekezo na wanastiki kwenye maelekezo. Wanasema ile to stick, wanastiki na plani kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi Simba bwana wana Neo Maema, wana Rushine De Reuck kutokea pale pale Mamelodi Sundowns, lakini pia wana wachezaji wengine bora ambao wamewasajili katika dirisha hili kubwa, akina Jonathan Sowah, yupo Alassane Kante, yupo pia Mohamed Bajaber, lakini pia captain wa Coastal Union, huyu bwana mdogo Miraji Abdallah aka Zambo Junior, lakini pia wana mchezaji kama Morris Abraham ambaye ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo Simba kwenye dirisha hili kubwa wameangalia wale wachezaji ambao kwanza wana uzoefu mkubwa, wana uwezo mkubwa, lakini pia ni wachezaji ambao kwenye michuano ya kimataifa ni wale watu ambao wanakupa matokeo direct bila kusubiri kwamba wapate uzoefu sijui namna gani. Mchezaji pekee ambaye atakuwa hana uzoefu mkubwa labda huyu kutoka Kenya Police ya kule nchini Kenya, pamoja na Miraji Abdallah ambaye yeye anatokea pale Coastal Union. Lakini kwa wachezaji wengine wote waliosajiliwa, sijui kina Maodo Kante, huyu Alassane Maodo Kante, yeye ameshacheza kwenye michuano mbalimbali akiwa na timu yake ya taifa ya Senegal kabla ya kuswitch kuitumikia timu ya taifa ya Mauritania. Sasa unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na hawana ile tunasema kwamba fear of tournaments au hawana hofu na mashindano yoyote yale. Kwa hiyo usajili wa Simba kwa hii leo ndio hivyo, wachezaji watatu hao ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba na taarifa zao ndo kama ambavyo umezisikia. Ni wasome wote waliosajiliwa na Simba, sawa? Bana, kwa wale wote ambao wamesajiliwa na Simba, kwanza kabisa Simba Sports wamekamilisha usajili wa mabeki wawili wa kushoto, Kadim Diaw kutoka El Hilal Omdurman ya Sudani pamoja na Miraji Abdallah kutoka Coastal Union ya Tanga. Lakini pia wamemsajili Jonathan Sowah ambaye jana tulieleza taarifa zake kwa undani na kwa urefu hapa. Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars, dau kubwa kwelikweli limetoka hapa. Lakini pia Mohamed Bajaber kutokea pale Kenya Polisi ya Kenya, Alassane Maodo Kante kutokea kule Club Athletic Bizertin ya nchini Tunisia, yeye amekuja Simba. Morris Abrahamu kutokea kwenye timu moja inaitwa Subotica ambako alimaliza mkataba akaja nchini. Alivyokuja nchini Simba akawa anafanya mazoezi na Simba Sports na amefanya mazoezi na mazoezi yake kwa maana skills pamoja na uwezo wake umewavutia makocha wa Simba wakiongozwa na kocha mkuu Fadlu Davids, na hivyo wamempa mkataba wa miaka 2. Lakini pia mchezaji mwingine ni Rushine De Reuck ambaye amemsajili kutoka Mamelodi Sundowns pamoja na mwenzake Neo Maema. Hao ndio wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba mpaka hivi sasa, na kinachosubiriwa tu ni utambulisho kwamba leo tunamwachia Morris Abraham, kesho Bajaber, kesho kutwa Kante, leo tunamwachia Rushine De Reuck, kesho kutwa asubuhi tunaachia Neo Maema, sijui leo tunaachia Miraji Abdallah, sijui kidogo tunamwachia Jonathan Sowah, teka la boli hilo. Sasa itakuwa ni juu ya Simba sasa kuamua namna ambavyo itawatambulisha wachezaji wao.